Tunaanza kwa taarifa ya Kisanga ambapo wakazi na wahudumu wa hifadhi ya maiti ya Gakwegori huko Embu walipigwa na butwaa asubuhi ya leo baada ya jamaa kujitokeza na waumini wake wakazua vurugu hadi wakapata nafasi ya kumwombea mkewe aliyefariki mnamo siku ya Jumapili ili afufuke akiwa tayari ndani ya chumba hicho cha kuhifadhia maiti pamoja na miili mingine. Huyu hapa Lofty Matambo na kioja hicho.
Ndani ya hifadhi hii ya maiti ni nyimbo za sifa na ibada. La mno ni kuita nguvu za ufufuo afufuke marehemu mchungaji Polyrose Ng'endo aliyefariki siku 4 zilizopita baada ya kuugua maradhi ya kifua kikuu akiwa na umri wa miaka 38. Mumewe mcha Mungu afahamikaye kama Mtume Robinson Kalumba ajualo ni kuwa mkewe amelala usingizi katika hifadhi hii ya maiti ya Embu.
Mimi nina imani, ninaamini ya kwamba mapenzi ya Mungu, manake Biblia ni uzima. Hata asubuhi ya leo nikitoka, maana msichana wangu aliuliza jana, "Daddy, mami maana alikuwa hospitali atakuja lini?" Akaambiwa na msichana wangu Wednesday.
Waumini hawa wa Eagles Wings Prophetic Ministry hawaelewi ni kwa nini jamaa zao wameanza kuandaa mazishi. Kwao hilo Mungu atalibatilisha.
Na hakuna ubaya, wamemtengenezea vizuri. Kwa hivyo mimi nimekuja kumwambia aamuke, si ndio?
Inaripotiwa kuwa alipopokelewa maiti hapa, wahifadhi walithibitisha mauko yake na tayari wameutia mwili dawa ya kuhifadhi maiti maarufu formalin iliyo na uwezo wa kuua chembechembe za damu na viungo vya ndani. Wahifadhi watamaka sihaba iwapo muujiza huu utatimia.
Hiyo ilikuwa inapangwa mazishi ni Saturday, lakini akifufuka siku ya leo Saturday itakuwa ibada ya kumtukuza Bwana.
Wakasema wao hivyo ndivyo wanaamini. Sasa waliingia saa 5, saa hii ni kitu saa 7, bado wanaomba, tunangoja ule mwili ufufuke.
Hadi kwenda hewani kwetu, marehemu alikuwa bado hajafufuka. Mtume Robinson na waumini wenzake wakizidisha sala na imani wanayotumaini kwamba itakutana na neema, rehema na miujiza yake Maulana. Lofty Matambo, KTN Leo.
Sisemi kitu. Tukiachana na hayo, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameandikisha taarifa kuhusu madai ya cheti bandia. Joho ambaye baada ya kukamilisha kikao na maafisa wa upelelezi huko Mombasa aliwahutubia wafuasi wake huku akimlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa masaibu yanayomkumba.
Dakika chache kabla ya saa 4 asubuhi, barabara ya State House au kuelekea Ikulu Mombasa ilikuwa nywee, usalama ukiwa umedumishwa kila kona. Muda si muda, gavana wa Mombasa akiandamana na viongozi wengine pamoja na wafuasi wake wakabisha hodi katika makao makuu ya upelelezi hapa Mombasa. Baada ya saa 2 za kuhojiwa, Gavana Joho, seneta wa Siaya James Orengo pamoja na gavana wa Kilifi Amason Kingi, mara hii wakiwa mawakili, walijitokeza. Wafuasi waliokuwa wakiwangoja wakajawa na mshawasho.
Mashule ameleta hospitali hakika, wapinzani twawacheka.
Upinzani ukilaumu serikali kwa kile wanachokidai kuwa wanatumia asasi za serikali kugandamiza viongozi wanaoonekana kuwa mwiba kwao.
Hii nguvu ambayo anatumia sasa atumie kushukisha bei ya unga nyumbani, watu wale chakula cha rahisi. Hii nguvu ambayo anatumia sasa apigane na ufisadi katika serikali yake ya Jubilee.
Hakuna kesi ya kisheria iliyoko, ni kesi ya kisiasa.
Msiwe na hofu, tutashinda.
Hadi sasa serikali imesalia kimya kuhusiana ni kipi wanachokitafuta na utata huu umefikia wapi katika kutafuta ukweli wa mambo.
Mimi naogopa Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na ardhi. Mimi sikuogopi Uhuru Kenyatta.
Kuna watu wengi ambao wanatafuta viti vya ugavana na wameshikilia vyeti bandia, tunawajua, lakini leo hii wamewachwa huru, anashikwa Gavana Joho. Tunaambia serikali ya Jubilee, we do not want selective justice. We don't want what? We don't want selective justice. Ikiwa kweli mumeamua kwamba mnapigana vita dhidi ya vyeti bandia, Tungependa kuona watu zaidi ya 200 pale.
Licha ya madai yanayomkumba Gavana Ali Hassan Joho, upinzani kwa ujumla umesimama kidete kuwa watashinda vita hivi, wakati ambapo macho yote yameelekezwa katika idara ya upelelezi kuhusiana ni kipi ambacho wapo nacho mezani. Francis Mtalaki, KTN Leo, Mombasa.